Experience Agricole, amjambo. Ya. Wana Experience Agricole, nataka tunaoneshe hii mpunga. Hii ni mpunga ambayo nimepanda hapa, ni eka 2. Tayari nimeshapalilia na dawa. Muangalie gisi ipo mpunga yenyewe. Muone gisi ipo mpunga. Muone mpunga gisi ipo. Tayari hii nimeshapalilia. Hii nimepalilia na dawa. Kwa nimepalilia kabla ya maji kuja mengi. Sasa muone gisi mpunga ipo. Muone mwenyewe mujionee. Hii ndio mpunga hii. Maxi inafunga. Ndio mpunga hiyo. Tayari nimeshapalilia. Nimeshapandikiza gisi wanasemaka kwa Kiswahili, nimeshajazia ile sehemu ambayo ilikuwa na meno meno na mwanya yani. Ndio mpunga hiyo, wana Experience Agricole. Hizi hapa ni eka 2 kama gisi mnaona. Ndio hiyo. Inaenda hivyo. Ndio hii kabisa. Inaenda hivyo. Kama mnaiona. Wana Experience Agricole, mimi na wanani sana. Unaona hata mashambani kwangu kuna mifugo. Unaona? Nguruwe. Unaona? Kuna nguruwe hizi. Hapa ni shambani kwangu hapa. Kama mipunga. Unaona nguruwe ziko hapa. Nguruwe. Unaona? Ni maji. Huu hapo ni nyumba ambapo tunalala ndani. Wao wanafanya kazi. Unaona hapo. Kwa hiyo ndio shamba hii ni eka 2. Maxi mnaiona na Experience Agricole. Kulima ni kitu kizuri sana. Hapa tunasubiria tu mafanikio ya Mungu, mavuno. Tayari shamba linakuwa vizuri kama kisi mnaona, na lingine tena ili hapa. Ona njia ni hiyo kama kisi mnaona. Na hizi ni njia za kupitia tu. Nyingine ni hii hapa ambayo mnaona. Wana Experience Agricole, wa ndugu zangu, tulime sana. Tupende kilimo. Nikipata muda ndatoa somo moja kuhusu Biblia, kilimo. Hata Mungu amesema sana kuhusu kilimo. Mungu ameongea sana, amesema sana kuhusu kilimo. Nikipata muda ndaongea sana kuhusu, ndawapatia hiyo somo yenye hata Mungu naye atakuwa ameongea sana kuhusu kilimo. Unaona gisi ipo wana Experience Agricole. Unaona kama hii hapa hivi, naona hii miti inaizuru. Na miti imezuru hapa. Yeah. Wana Experience Agricole, ni mimi wenu Engineer Papy kutoka Mozambique. Ndio shamba hii ya mpunga ambayo tayari ishakuwa vizuri kabisa. Una maji tena haionekani maji. Asante.